Tumwimbie Bwana. Basi kwa mujibu wa mwongozo tuliopewa, matokeo yetu kwaya zilizoshiriki au parokia zilizoshiriki, matokeo yametoka kwa madaraja. Kuna daraja A, daraja B na daraja C. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa bahati mbaya niseme kwamba wengi sana tumeangukia kwenye daraja B, na sababu iliyofanya tuangukie kwenye daraja B ni kwa sababu ya kuto concentrate na masuala mengine. Katika vipengele 18 tumejikita zaidi kwenye kipengele cha uimbaji kwa kufuata nota kwa usahihi, lakini vipengele vingine vidogo vidogo tu vina max 3, vina max 5, yani hivyo ndio vimetukosesha max. Sasa utaangalia ambaye mwenye alama kubwa na I mean, ngoja niende kwanza kwenye vipengele vyetu kwamba A, alama A inaanzia 80 mpaka 100, B 60 mpaka 79, alafu chini ya 65 mpaka 79, chini ya 65 ni alama C. Sasa ukiangalia hapa tunaona kwamba ni kwaya moja tu ambayo imepata alama A 80. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini imeachana na aliyepata alama B ameanzia na 79. Kwa hiyo aliyepata 80 wameachana moja moja. Sasa angalia mwachono huu. Ameanza aliyepata 80, amefuata 79, amefuata 78.5, amefuata 78, amefuata 77, amefuata 76.5, amefuata 76, then 74 wawili wamegongana, 73, 70, 69.5, 62. Tumsifu Yesu Kristo. Unaona kumbe hata mwachano umekuwa ni mdogo sana, yani mmeachana kwa alama moja au nusu alama. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kumbe ukute hiyo nusu alama wewe mwenzako amekuzidi, kumbe kwa kosa ambalo wala halihusiani na uimbaji. Yaani namna tu ulivyojipanga, namna tu ulivyojitambulisha, namna tu ambavyo hukuwa makini kumtazama nani mtiribu, umewakosesha max wenzako wote max 0.5. Hiyo imefanya umepitwa, umekosa kuingia kwenye group A. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nitaanza kuzitaja nikianzia group C mpaka nikienda kwenye group. Tumsifu Yesu Kristo. Naanza kutaja kuanzia group C, waliopata daraja C na kwenda kuelekea kwenye daraja B na A. Kwaya zilizoshiriki ni 14, ambazo zimeshiriki hapa physically ni 13, na kwaya moja hiyo tunaihesabia imeshiriki kwa sababu walitoa taarifa, na kwa maelekezo ya mababa tumefuata hivyo kwamba waliotoa taarifa wanapewa alama zao kwa sababu wametoa taarifa. Hawatapewa alama kwamba wamepata ngapi, lakini hawa moja kwa moja wanaingia kwenye group B. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye daraja B, wale ambao hawajahudhuria hapa lakini walitoa nini? Taarifa. Kumbe walikuwa waungwana. Tumsifu Yesu Kristo. Hayo ni maelekezo kutoka kwa mababa. Na basi naomba niwakumbushe nikiwa kama kiongozi wa UKWAKATA, lakini nikiwa kama ambaye huwa napita kutoa semina kuhusiana na katiba. Katiba yetu inasema hivi: walezi, mababa padri ambao ndio walezi wetu, wana neno la kusema zaidi ya katiba. Kwa hiyo kama kuna neno lolote atalisema lipo nje ya katiba, katiba inasema lile neno ni sahihi kwa sababu zile zinaitwa ni busara za kichungaji. Kwa hiyo huwa hatuhoji baba kwamba baba, kwa nini umefanya hivi, mbona katiba inasema hivi? Kwamba tumeambiwa mlezi atakalolisema hata kama liko nje ya katiba linachukuliwa kama lilivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelekezo tuliyopata kutoka kwa mababa, nikianza kutaja daraja C ni kwaya moja ambayo imepata daraja C ambapo imepata asilimia 62. Kumbuka daraja B linaanzia 65. Na hii ni kutoka ni parokia ya Usolanga. Tumsifu Yesu Kristo. Tuwashangilie walioingia kwenye daraja B. Nasoma kuanzia chini, walioingia kwenye daraja B. Kwanza kabisa ni wale walioingia kwa kuonesha utii kwa hierarkia, kwa kutoa taarifa kwamba hawataweza kuhudhuria na taarifa yao ikawa ina mashiko. Hawa ni parokia ya Kilolo, moja kwa moja wameingia daraja B. Wengine wanaofuata daraja B ni kama ifuatavyo.
Miombwe 69.5, Ngingula 70, Ipogolo 73, Kihesa 74, Ilula 74, Ifunda 76, Ilole 76.5, Pawaga 77, Isimani 78. Wote hawa wapo kwenye daraja B. Nimewacha bado watatu. Kati ya watatu mmoja ndio yuko daraja A na wengine bado wako daraja B. Anayefuata ana 78.5, alafu anayefuata ambaye ilibaki kidogo aingie daraja A ana 79. Halafu ndio anafuata mmoja aliyeingia daraja A mwenye 80. Kwa hiyo mwenye 78.5 ambaye bado yuko daraja B ni Mshindo. Anayefuata mwingine ana 79, huyu pia yuko daraja B. Maana sasa nikimtaja huyo basi aliyebaki ndio yuko daraja A ambaye amepata 80. Tumsifu Yesu Kristo. Wameachana moja tu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumwimbie Bwana. Basi aliyefunga dimba kwenye daraja B ni Msuluti. Tumwimbie Bwana. Na basi kwaya moja tu ambayo imeingia daraja A kwa kupata alama 80 ni Mkimbizi. Tumwimbie Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa maelekezo tuliopewa sisi kutangaza kwetu, tumetangaza kwamba katika tamasha letu hili tumefanikiwa kupata kwaya moja yenye daraja A, halafu kwaya 12, I mean 11. Sorry. Kwaya 12 daraja B na kwaya moja daraja C. Wote mmefanya vizuri. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.